Msondo, kwani kuna shida gani? Ila pole sana, maana nasikia unapitia tabu kwenye nyumba unayoishi.
Wifi. Wifi. Wifi.
Wewe vipi?
Hivi mimi kakaangu atarudi au arudi?
Unaniuliza mimi maswala kaka yako, kwani mimi kaka yako? Kaka yako kamuulize wewe bwanako.
Bwanangu yupi tena huyo wifi?
Maana nakuonaona sana na huyo Franco.
Lakini wifi, mbona kama unanivunjia heshima? Mimi namheshimu kaka Franco kama navyomheshimu kakaangu.
Leo unajifanya umjue, unakaa kaka Franco, kaka Franco, shetani mkubwa wewe.
Ndugu yangu, mchana kama usiku, usiku kama mchana. Naumia sana. Amekuja mdogo wangu, nimeshindwa hata kuishi naye. Nimeamua kumpeleka kwa Franco. Juzi nilipita kongamano, alinikuta mimi nje, wakati blaza nakuapia tena, nakuapia. Yaani umeniona mimi? Umeniona? Yaani nikiwa na akili zangu timamu blaza, yaani nimelala mimi, nimelala ndani. Lakini nimekuja kumkuta Ngamange. Ndo ananinyanyua mimi. Yaani nimelala nje.
Ah, nje.
Wewe. Mtoto wako yuko wapi?
Sijajua alikoelekea.
Kwani humo ndani sisi tunaishi watu wangapi? Nishakwambia yule mtoto utakuwa mlinde. Yaani alipo yeye uwe wewe. Sasa hivi Msondo akija sisi tutamwambia nini?
Maana asubuhi alikuwa ameongelea kakake na sijajua alikoenda.
Kwa nini usinipe taarifa mimi?
Mimi nilikuwa sijui sasa.
Yaani wewe.
Hata hivyo nimetoka kwa Ngamange.
Sikiaga si pale kwa bibi yako pale.
Ah, ile nyumba wangu hata mwenyewe story yake naisikia. Lakini sasa kii jamaa yako yule Franco, mbona anaelewa story ya ile nyumba?
Franco?
Eh, Franco tu yule.
Ah, ambie mke wangu.
Ndiyo, nampenda sana Msondo, ila naogopa kumwambia. Nisaidie rafiki yangu.
Shikamoo mama. Samahani mama, nilikuwa naulizia kwenye nyumba ya Bibi Msondo kama unapafahamu. Kama unapafahamu, nilikuwa naomba unielekeze, maana nimetembea nimechoka.
Kwa Bibi Msondo?